Mwanamke bilionea anapata taarifa juu ya mtoto wake aliyepotea miaka mingi. Hivyo, ili kuhakikisha kijana huyo anamkubali kwamba yeye ni mama yake mzazi na sio tu kwa sababu ni mwanamke tajiri, anaamua kujifanya maskini ili kuupima upendo wa kijana huyo. Ungana nami katika simulizi hii nzuri kwa kubonyeza alama ya subscribe kama bado hujafanya hivyo. Jua la asubuhi lilichomoza kwa uvivu, likipambana na mawingu mazito yaliyokuwa yametanda angani, yakitengeneza kivuli kizito juu ya jiji la Dar es Salaam. Ndani ya chumba kidogo cha kupangisha kisichozidi futi 10 kwa 10, Kelvin alikesha. Macho yake mekundu yalikuwa yamevimba kwa kukosa usingizi na wasiwasi uliokuwa umemtafuna kwa miezi kadhaa sasa. Harufu ya dawa za hospitali na sabuni mbichi, harufu ya maisha yake ilijaza anga ya chumba hicho. Pembeni yake, kwenye kitanda kilichochakaa kilichokuwa kimejazwa na chupa za dripu zisizo na kitu na pakiti za dawa, Aida alilala. Binti yake mpendwa, mwenye umri wa miaka 6, alionekana mdogo na dhaifu sana chini ya blanketi jembamba. Kila pumzi yake ilionekana kuwa mapambano. Pumzi yake ilipanda na kushuka kwa shida, ikisindikizwa na mlio hafifu wa kikohozi cha mara kwa mara. Ugonjwa wake adimu wa moyo ulikuwa umemgeuza kuwa kivuli cha mtoto mchangamfu aliyekuwa akicheza hapo zamani. Kwa Kelvin, kila alfajiri ilikuwa mwanzo wa mapambano mapya. Mapambano ya kutafuta hata shilingi moja ya kununua dawa za Aida, mapambano ya kuhakikisha binti yake anapata lishe bora hata kama yeye mwenyewe alilala njaa, na mapambano dhidi ya upweke mkali uliomkumba baada ya mkewe Anita kumkimbia. Kumbukumbu ya siku ile Anita alipoondoka ilikuwa bado mpya akilini mwake. Alikuwa amerudi nyumbani kutoka zamu ndefu kiwandani, akitarajia japo tabasamu kutoka kwa mkewe, lakini alikuta mlango ukiwa wazi na barua fupi mezani. Nimechoka na maisha haya ya shida, Kelvin. Nimempata mtu anayeweza kunipa maisha ninayostahili. Mtu huyo hakuwa mwingine bali Mzee Mkwaju, bosi wake Kelvin, kwenye kiwanda kidogo cha sabuni kilichopo nje kidogo ya jiji kule Mabibo. Mzee Mkwaju, mtu mnene mwenye tumbo kubwa na gari la kifahari, alikuwa akimnyanyasa Kelvin kila mara, akimkumbusha jinsi maisha yake yalivyokuwa duni. Sasa Anita alikuwa ameolewa naye, akimwacha Kelvin akipambana peke yake na mzigo wa maisha, mzigo wa ugonjwa wa Aida na mzigo wa kudharauliwa na bosi wake na mke wake wa zamani. Kelvin alinyanyuka polepole kutoka kwenye kochi lake lililochakaa. Mwili wake uliuma kila kona kutokana na kazi ngumu ya kubeba mifuko ya soda na mafuta ya mawese kiwandani. Alitazama nje ya dirisha dogo la chumba chake. Jiji lilikuwa likianza kuamka, sauti za magari na bodaboda zikianza kusikika. Mbele yake, jengo refu la kiwanda cha sabuni lilionekana likifukiza moshi hafifu, likimkumbusha wajibu wake. Kulikuwa na zamu ya usiku ambayo ilimaanisha kupata shilingi chache za ziada, lakini pia ilimaanisha kumwacha Aida peke yake kwa saa kadhaa. Alihisi kama kisu kikichoma moyoni mwake, lakini hakuwa na chaguo. Alitembea hadi kitandani kwa Aida, akampapasa nywele zake laini. Alimuona akihamisha hamisha midomo yake, labda akiota ndoto nzuri. Usijali mwanangu, Kelvin alijinong'onezea, sauti yake ikiwa imejawa na hisia kali. Baba yuko hapa. Tutapambana. Hutabaki peke yako. Alijua kwamba siku hiyo ingekuwa ngumu kama siku zote. Lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na cheche ndogo ya tumaini, cheche iliyochochewa na upendo wake usio na mipaka kwa Aida. Hata katikati ya mateso, upendo huo ulibaki kuwa nuru yake pekee, nuru iliyompa nguvu ya kuendelea kupambana. Kila asubuhi ilikuwa na ibada yake. Kelvin hakuwa na mali nyingi, lakini alikuwa na hazina isiyoweza kununuliwa, upendo wake kwa Aida. Baada ya kumwaga maji kidogo kwenye beseni lililopasuka na kusafisha uso wake, alikaa karibu na kitanda cha Aida. Alimwimbia nyimbo za utoto, sauti yake nzito ikijaribu kuficha uchovu. Kisha alimpapasa nywele zake laini, akimwangalia kwa huruma mtoto wake ambaye alionekana mdogo sana kuliko umri wake. Leo tutasoma hadithi gani, binti yangu? Kelvin alinong'ona, akitoa kitabu cha hadithi kilichochakaa kutoka chini ya mto. Kitabu hicho, chenye kurasa zilizokunjamana na picha zilizofifia, kilikuwa zawadi pekee aliyoweza kumpatia Aida katika siku yake ya kuzaliwa ya kutimiza miaka 5. Aida alisisimka kidogo akifungua macho yake kwa shida. Ya sungura na kobe, baba, alisema kwa sauti hafifu, tabasamu dogo likionekana kwenye midomo yake iliyokauka. Kelvin alianza kusoma, akibadilisha sauti yake kwa kila mhusika, akijaribu kumfanya Aida aingie katika ulimwengu wa ndoto, mbali na maumivu ya ugonjwa wake. Wakati wa kusoma uliisha kwa haraka, Na ukweli wa maisha uliwarudia. Kelvin alinyanyuka akipambana na njaa iliyokuwa ikimuuma tumbo. Hakuwa amekula chochote tangu asubuhi iliyopita, lakini hata hivyo, alihakikisha Aida anapata mlo wake mdogo wa uji uliochanganywa na maziwa ya unga yaliyobaki kutoka pakiti iliyonunuliwa kwa shida. Dawa za Aida zilikuwa kipaumbele chake cha kwanza. Kila asubuhi na jioni, alihakikisha Aida anakunywa kidonge chake kidogo kilichogharimu utajiri, akijua kwamba maisha ya binti yake yalitegemea hiyo. Kupata fedha za matibabu ilikuwa vita ya kila siku. Alijitosa barabarani, akitembelea kila mlango, akijitolea kufanya kazi yoyote ile. Alibeba mizigo kwenye masoko, akasafisha vyoo kwenye migahawa yenye harufu mbaya, hata akaosha vyombo kwenye hoteli ndogo kwa malipo kidogo. Watu wengi walimdharau, wengine walimfukuza na maneno makali. "Wewe kijana mzembe, nenda kafanye kazi halali," wengine walimwambia, bila kujua mzigo alioubeba. Jamii ilionekana kumgeuzia mgongo, milango mingi ilifungwa usoni mwake. Hata hivyo, hakukata tamaa. Kuna nyakati ambazo Kelvin alikaa peke yake usiku, machozi yakimtoka kimya kimya. Alifikiria Anita, mkewe wa zamani, ambaye sasa aliishi maisha ya anasa na mzee Mkwaju. Je, alijua mateso aliyopitia? Je, alijali japo kidogo? Maswali haya hayakuwa na majibu na yalimuumiza moyo zaidi. Lakini kila alipotazama uso wa Aida aliyelala, hisia zote za kukata tamaa zilitoweka. Alikumbuka ahadi aliyojiwekea siku alipompakata Aida kwa mara ya kwanza mkononi mwake, mtoto mchanga mdogo, kumpigania hadi pumzi yake ya mwisho. Usiku mmoja, Aida alipata shambulio kali la kikohozi. Kelvin alimkimbiza hospitalini, akiwa amembeba mgongoni mwake, huku akihisi uzito wa ulimwengu wote begani mwake. Alikimbia bila hata kujali viatu vyake vilivyochakaa. Kila hatua ilikuwa maombi. Baada ya kumpa Aida matibabu ya dharura, daktari alimwambia Kelvin, "Kelvin, hali ya Aida inazidi kuwa mbaya. Moyo wake unahitaji upasuaji mkubwa na gharama zake ni kubwa sana. Zaidi ya hayo, upasuaji huu haufanyiki hapa nchini. Tunahitaji kumpeleka nje ya nchi." Maneno hayo yalikuwa kama mshale mkali uliouchoma moyo wa Kelvin. Dunia ilisimama. Lakini hata katikati ya maumivu haya makali, alijiapiza. Nitapata njia. Kwa namna yoyote ile, Aida atapona. Kwenye upande mwingine wa jiji, ndani ya jumba la kifahari lililolindwa vikali na lenye maua ya waridi kila kona, Madam Elizabeth alikuwa akipitia taarifa zilizompa matumaini mapya, huku moyo wake ukipiga kwa kasi isiyo ya kawaida, kama ngoma ya vita. Harufu ya chai ya kifahari na marashi ya bei ghali ilijaza chumba chake cha kupumzikia. Miaka 20, miaka 20 ya huzuni, miaka 20 ya kuishi na pengo moyoni mwake. Kila siku ilikuwa sala ya kimya, kila usiku ulikuwa kilio cha siri. Tangu mwanawe wa pekee, Ramadhan, alipopotea utotoni kwenye msongamano wa soko la Kariakoo, maisha yake yaligeuka kuwa giza. Alikuwa amechunguza kila kona, amepiga hodi kila mlango, ametumia mamilioni ya pesa kutafuta japo fununu. Lakini hakuna kitu. Alikuwa amepoteza tumaini mara nyingi, lakini bado ndani yake kulikuwa na cheche ndogo ya matumaini isiyokufa. Wapelelezi wake wa kibinafsi, baada ya miaka mingi ya kazi ngumu na uchunguzi wa kina, hatimaye walimletea jina Kelvin. Kifurushi cha taarifa walichomletea kilikuwa na picha ya Kelvin akiwa amembeba mwanawe Aida na ripoti fupi ya maisha yake. Taarifa kwamba Kelvin alikuwa akipitia changamoto nyingi za kifedha, akiishi maisha magumu katika mtaa wa Mabibo, zilimtia hofu Madam Elizabeth. Je, mwanawe atamkubali tu kwa sababu ya pesa? Je, upendo wao utakuwa wa kweli au wa mashaka? Huzuni ilijaa tena moyoni mwake. Hakutaka upendo uliojengwa juu ya utajiri wake, alitaka upendo halisi, upendo wa familia, upendo wa mama na mwana. Aliweka kando faili, akasogea hadi dirishani, akitazama bustani yake nzuri iliyojaa maua maridadi. Alifikiria maisha aliyoyakosa na mwanawe, furaha zote walizopaswa kushiriki. Alifikiria kuhusu Anita, mke wa zamani wa Kelvin, na mzee Mkwaju. Taarifa za kiuchunguzi zilionyesha kuwa Anita alikuwa ameolewa na mzee Mkwaju, bosi wa Kelvin. Hii ilimuongezea uchungu. Mwanawe alikuwa akiteseka huku mke wake wa zamani akiishi maisha ya anasa. Akichukua uamuzi mzito uliomlazimu kuweka rehani baadhi ya vitu na kujiondoa kwenye kiti chake cha urais wa bodi ya kampuni kwa muda, Madam Elizabeth aliamua kujifanya maskini. Hii ilimaanisha kuacha magari yake ya kifahari, kuvaa nguo za kawaida na kuhamia katika eneo lisilojulikana na watu wake waaminifu, mbali na macho ya umma.
Alihisi kuogopa, lakini moyo wake ulikuwa na hamu ya kumpata mwanawe. Alitaka kujua jinsi Kelvin alivyokuwa, kama atampenda kwa jinsi alivyo, si kwa sababu ya utajiri. Aliamini kwamba ukweli wa moyo ungefichua upendo halisi, na alitaka upendo huo. Asubuhi iliyofuata, Madam Elizabeth alikuwa tayari. Alivaa kanga mbili rahisi, akifunga nywele zake ndefu kwa kitambaa cha kawaida. Kwenye begi lake dogo alikuwa na kiasi kidogo tu cha pesa za kujikimu na simu yake ya zamani. Alimuaga dereva wake ambaye alikuwa amejua siri yake na kumwahidi kumfuatilia kwa mbali. Alipanda daladala kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, akihisi mshtuko wa kwanza wa maisha mapya. Lengo lake lilikuwa moja: kumpata Kelvin, kujua moyo wake na kujenga uhusiano imara bila kivuli cha utajiri wake. Madam Elizabeth alijihisi kama mgeni katika nchi yake mwenyewe. Daladala lilimtupa kwenye kituo cha Mabibo, eneo lenye harufu mchanganyiko ya machungwa, samaki na taka. Majengo yalikuwa yamechakaa, barabara zilikuwa na mashimo na kelele za wachuuzi zilijaza hewa. Hii ilikuwa tofauti kabisa na utulivu na usafi wa Mikocheni alikokuwa akiishi. Moyo wake ulimdunda, lakini alijikaza. Alikuwa amechagua mtaa huu kwa makusudi baada ya wapelelezi wake kumwonyesha picha za Kelvin akipita hapa mara kwa mara, labda akitafuta kazi za vibarua. Alipata chumba kidogo cha kupangisha kilichokuwa kimetengenezwa kwa matofali mabichi, kikiwa na choo cha nje na bafu la wazi. Kulala kwenye godoro jembamba, tofauti na kitanda chake cha kifahari cha king size, ilikuwa changamoto. Kila asubuhi alihisi maumivu mgongoni, lakini alikumbuka lengo lake na kujipa moyo. Alianza maisha yake mapya kama Bibi Salma, mwanamke wa kawaida aliyekuja mjini kutafuta maisha. Alitumia siku za kwanza kuzoea mazingira, akitembea polepole kwenye mitaa yenye vumbi, akichunguza nyumba ndogondogo na vibanda. Mara nyingi alikuwa akikaa kwenye benchi dogo karibu na kibanda cha mahindi ya kuchoma, akijifanya anasoma gazeti la zamani, macho yake yakichunguza kila sura inayopita. Alihisi woga kidogo, lakini pia msisimko wa kufanya kitu tofauti na chenye maana maishani mwake. Siku moja, akiwa amekaa kwenye benchi lake la kawaida, alimuona Kelvin. Alikuwa akitembea polepole, ameshika mkono mdogo wa Aida ambaye alionekana amechoka sana. Walikuwa wakirejea kutoka kliniki, Aida akiburuza miguu yake midogo. Kelvin alikuwa amevaa shati chafu na kaptula iliyopasuka, lakini uso wake ulikuwa umejawa na upendo usio kifani kwa binti yake. Macho yake yalikuwa mekundu, dalili ya kukosa usingizi, na alikuwa amechoka, lakini bado alimshika mkono Aida kwa upole, akijaribu kumfanya atabasamu. Madam Elizabeth alihisi moyo wake ukibana. Huyu ndiye mwanawe. Alikuwa mdogo sana alipompoteza, na sasa alikuwa mwanaume, akipambana na maisha magumu huku akiwa na mzigo mkubwa wa ugonjwa wa Aida. Machozi yalimujaa machoni, lakini aliyazuia yasishuke. Alijua hili halikuwa wakati wa kujifunua. Alichukua ujasiri, akafuata nyuma yao kwa umbali kidogo. Walipofika karibu na kibanda cha mahindi, Aida alikohoa sana. Kelvin alimkumbatia haraka, akimpatia maji kidogo kutoka kwenye chupa yake iliyokuwa tupu nusu. Madam Elizabeth akachukua fursa hiyo. "Samahani kaka," alisema kwa sauti ya upole akikaribia. "Mtoto anaonekana mgonjwa." Kelvin alimtazama. Hakumtambua. Aliona mwanamke wa makamo, mwenye tabia ya upole, mwenye nguo rahisi kama wafanyabiashara wadogo. "Ndiyo mama," Kelvin alijibu, sauti yake ikiwa imechoka. "Anasumbuliwa na moyo." "Pole sana mwanangu," Madam Elizabeth alisema, sauti yake ikijawa na huruma ya kweli. "Mungu atamponya. Natumai umempata daktari mzuri." Mazungumzo hayo mafupi yalifungua mlango. Kuanzia siku hiyo, Madam Elizabeth alitumia kila fursa kukutana na Kelvin na Aida. Aliwajulia hali kila asubuhi na jioni. Alianza kuwajengea urafiki wa karibu bila kusema neno lolote kuhusu uhusiano wao wa damu. Alijifunza mengi kuhusu maisha yao. Alijionea kwa macho yake mwenyewe jinsi Kelvin alivyompenda Aida. Alimuona Kelvin akijitolea kubeba mizigo mizito sokoni ili apate shilingi 100 chache. Alimuona akimbeba Aida mgongoni akimkimbiza hospitali wakati wowote Aida alipopata shida ya kupumua. Kila jioni, Madam Elizabeth alirudi kwenye chumba chake kidogo, moyo wake ukiwa umejawa na hisia mchanganyiko. Alihisi fahari kwa ujasiri na upendo wa mwanawe, lakini pia huzuni isiyoelezeka kwa mateso aliyokuwa akipitia.
Alitamani kusema ukweli, kumwambia Kelvin kwamba utajiri wake wote ulikuwa tayari kwa ajili yao. Lakini alijikaza. Alitaka kujenga msingi imara wa upendo na uaminifu kwanza. Alitaka Kelvin ampokee yeye kama mama, sio kama chanzo cha fedha. Alitaka Aida ampende bibi yake, sio tu kwa sababu ni mwanamke tajiri. Siku moja, alimwona Kelvin akikaa kwenye benchi lile lile la mahindi, akionekana kukata tamaa. Aida alikuwa hospitalini. Madam Elizabeth alimkaribia, akamnyoshea kikombe cha chai moto alichonunua kutoka kwa mama ntilie jirani. "Kunywa hii Kelvin," alisema kwa upole. "Inatia nguvu." Kelvin alishukuru, akitazama chai. "Mama, sijui nifanyeje," alisema, sauti yake ikitetemeka. "Hali ya Aida inazidi kuwa mbaya na sina hata shilingi ya kununua dawa za dharura. Nimeomba kila mahali, nimefanya kila kazi, lakini bado haitoshi." Madam Elizabeth alihisi kisu moyoni. Alitamani kutoa kadi yake ya benki, lakini alijizuia. Badala yake alimwambia, "Mungu haachi waja wake. Usikate tamaa mwanangu. Jaribu kuongea na watu wengine hapa mtaani, labda wanaweza kukupa msaada mdogo. Mimi nina kiasi kidogo tu, lakini ninaweza kukusaidia kwa kidogo ninachokipata kutokana na biashara yangu ndogo ya kuuza mitumba." Alimpatia Kelvin noti chache za shilingi 10,000. Kelvin alimshukuru sana, macho yake yakijaa machozi ya shukrani. Madam Elizabeth alihisi uchungu wa kucheza nafasi hii, lakini pia alihisi kuridhika kwamba angalau alikuwa akisaidia, hata kwa siri. Kila siku alijifunza zaidi kuhusu maisha magumu ya Kelvin, upendo wake wa kweli kwa binti yake, na hisia zake za uchungu kuhusu Anita na Mzee Mkwaju. Uhusiano wao ulianza kukua, ukiwa umejengwa juu ya huruma, heshima na ukweli uliofichwa kwa sasa. Baridi kali ya usiku ilitanda juu ya Mabibo, ikipenya kupitia kuta za udongo za chumba kidogo cha Kelvin. Ndani, Aida alikuwa akihangaika kupumua. Kila pumzi ilikuwa ya shida, ikisindikizwa na mlio wa kikohozi kikavu. Kelvin alikuwa amemkumbatia binti yake kwa nguvu, akijaribu kumpatia joto na faraja, huku akimnong'onezea maneno ya upendo na matumaini. Lakini ndani yake, hofu ilikuwa ikikua kwa kasi. Ghafla, Aida alianza kutetemeka vikali na midomo yake ikageuka bluu. Ilikuwa shambulio la moyo, mbaya zaidi kuliko yote yaliyopita. Kelvin alihisi moyo wake ukisimama. Bila kufikiria mara mbili, alimnyanyua Aida kwa uangalifu, akimfungia mgongoni mwake kwa kanga ya zamani. Alikimbia nje ya chumba chake, akipambana na giza la usiku na baridi kali. Hakujali barabara zenye mashimo wala mawe makali yaliyokuwa yakimchoma miguu yake iliyo wazi. Kila hatua ilikuwa maombi ya kimya, ombi la kumnusuru binti yake. Alipofika hospitalini, Aida alikuwa amepoteza fahamu. Madaktari walimkimbizia chumba cha dharura, huku Kelvin akibaki nje akisali na kuomba. Baada ya saa kadhaa za kusubiri zenye kuumiza, daktari mkuu Daktari Suleiman alitoka nje, uso wake ukiwa umejawa na huruma. "Kelvin, hali ya Aida ni mbaya sana," Daktari Suleiman alianza, akitumia sauti ya upole. "Moyo wake umefikia hatua mbaya sana. Bila upasuaji wa haraka nje ya nchi, maisha yake yako hatarini. Moyo wake hauwezi kustahimili tena shinikizo hili." Maneno hayo yalikuwa kama mshale mkali uliouchoma moyo wa Kelvin. Dunia yake ilisimama. Kiasi cha fedha kilichohitajika kilikuwa kikubwa sana, kama mlima usioweza kupandwa. Daktari alimpa karatasi iliyoorodhesha gharama, zilikuwa mamilioni ya shilingi, kiasi ambacho Kelvin hakuwahi kukishika maishani mwake. Alivunjika moyo kabisa. Alihisi kutokuwa na nguvu, ameshindwa kabisa. Alijaribu kuchanga pesa kwa kila njia, alienda kwa viongozi wa dini, wanasiasa, wafanyabiashara wadogo, lakini hakuna aliyeonyesha utayari wa kutoa kiasi kikubwa namna hiyo. Milango yote ilifungwa usoni mwake. Wengine walimwonea huruma tu, wengine walimwambia aachie Mungu. Wakati huo huo, Madam Elizabeth, ambaye alikuwa akifuatilia kwa karibu afya ya Aida kupitia mpelelezi wake wa siri, alipokea habari hizi mbaya. Moyo wake uliumia sana. Kumwona mjukuu wake akiteseka na mwanawe akipitia maumivu yasiyoisha ilikuwa chungu mno. Alijiuliza ni kwa nini alikuwa bado anajificha. Je, maisha ya Aida yalikuwa muhimu zaidi kuliko siri yake? Alirudi kwenye chumba chake kidogo, akifikiria kwa kina. Alijua hakuweza kufichua utajiri wake ghafla bila kumshangaza Kelvin na labda kumfanya ahisi kutumika. Lakini pia hakuweza kukaa kimya huku maisha ya Aida yakififia.
Aliamua kuanza kumsaidia kwa siri na kificho, kwa njia ndogo ndogo, akimpa Kelvin tumaini kidogo. Siku iliyofuata, Kelvin aliporudi nyumbani kutoka hospitalini, akiwa amechoka na kukata tamaa, alikuta mfuko mdogo wa unga wa lishe bora na maziwa mezani mwake. Hakujua nani aliyeweka. Baadaye, alipojaribu kuuza mali zake chache zilizobaki, redio yake ndogo na kanga ya zamani, ili apate pesa kidogo, aligundua kuwa tayari kulikuwa na kiasi fulani cha pesa kimewekwa kwenye akaunti yake ndogo ya simu, akaunti ambayo alizani haikuwa na chochote. Alishangaa. Nani anayenisaidia? Alijiuliza. Madam Elizabeth alikuwa akitumia mbinu mbalimbali. Wakati mwingine alimtuma mmoja wa majirani zake waaminifu, ambao alikuwa amewalipa kwa siri, kumletea Kelvin chakula au vitu vingine muhimu, akidai kuwa ni sadaka kutoka kanisani. Wakati mwingine alimwachia bahasha yenye pesa mlangoni pake usiku. Alihakikisha Kelvin hamshtukii, akifanya kila kitu kionekane kama bahati au msaada mdogo kutoka kwa jamii. Lakini kiasi cha pesa kilichohitajika kwa upasuaji bado kilikuwa kikubwa sana. Madam Elizabeth alihisi shinikizo likiongezeka. Kila usiku alikesha akifikiria jinsi ya kuokoa maisha ya mjukuu wake bila kuharibu uhusiano wake na mwanawe. Alitamani kumkumbatia Kelvin na kusema, "Mwanangu, usiwe na wasiwasi, mimi nipo." Lakini alijikaza. Alijua kwamba wakati wa ukweli ulikuwa unakaribia, bila kujua ya kwamba hatari iliyokuwa ikimkabili Kelvin kazini inaweza kuwa ndio mwanzo wa kufichua siri yake. Moyo wake uliendelea kumuuma alipofikiria maumivu yasiyokwisha ya familia hiyo aliyoipenda kwa siri. Jua lilichomoza kwa tabu, likituma miali hafifu kupitia moshi mzito uliokuwa ukitoka kwenye kiwanda cha sabuni cha Mzee Mkwaju. Siku hiyo ilikuwa tofauti kwa Kelvin. Alikuwa amechukua zamu ya ziada ya usiku, zamu hatari zaidi, lakini iliyotoa malipo bora kidogo. Aida alikuwa bado hospitalini, hali yake ikiendelea kuwa mbaya, na wito wa fedha ulikuwa mkubwa kuliko hapo awali. Kelvin alihitaji kila shilingi. Kazi ya Kelvin ilihusisha kusimamia mashine kubwa ya kuchanganya kemikali za kutengeneza sabuni, mashine iliyokuwa imeanza kuzeeka na mara kwa mara ilikuwa ikileta shida. Wafanyakazi wengi waliogopa kuifanyia kazi, lakini Kelvin, akiongozwa na upendo usio na mipaka kwa binti yake, alikuwa tayari kujitosa katika hatari yoyote. Alikuwa amesikia uvumi kwamba Mzee Mkwaju alikuwa akipanga kuuza kiwanda hicho, na huenda hakuwa akijali usalama wa mashine hizo. Hali ya hewa kiwandani ilikuwa nzito na joto, harufu kali ya kemikali ikichoma pua. Kelele za mashine zingine zilitoboa masikio, zikifanya mawasiliano kuwa magumu. Kelvin alikuwa akifuatilia kwa umakini mitambo ya mashine yake, akihakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Ghafla, kulisikika mlio mkali wa chuma na mashine ya kuchanganya ilianza kuzunguka kwa kasi isiyo ya kawaida. Cheche zilianza kuruka kila mahali na moshi mzito wa kemikali ulienea haraka. Ilikuwa wazi kuwa mashine ilikuwa imeharibika kabisa na ilikuwa hatari sana. Wafanyakazi wengine waliposikia mlio huo na kuona moshi, walianza kukimbia kwa hofu, wakipiga kelele za kuonya. "Kelvin, ondoka hapo! Itakulipukia!" mmoja wao alipiga kelele. Lakini Kelvin, macho yake yakitazama kwa umakini kwenye jopo la kudhibiti, alikumbuka uso wa Aida na ahadi aliyojiwekea ya kumpigania. Ikiwa mashine hiyo ingelipuka, ingeweza kuleta madhara makubwa kwa kiwanda na watu waliokuwa karibu. Alihitaji kuizima. Bila kusita, alijitosa. Akipuuza hatari ya kutobolewa vipande vipande na mitambo iliyokuwa ikizunguka kwa kasi, alinyoosha mkono wake kwenye jopo la kudhibiti. Kila sekunde ilionekana kama saa. Jasho lilimtoka na moshi ulichoma koo lake. Lakini alijikaza. Wakati huo huo, Madam Elizabeth, ambaye alikuwa amefika kiwandani kumfuatilia Kelvin kwa siri, alikuwa amejificha nyuma ya ghala la kuhifadhia malighafi. Alikuwa amezoea kumpa Kelvin usaidizi wa siri, lakini leo alihisi kutulia sana, akijua kwamba hatari ilikuwa karibu. Aliposhuhudia tukio hilo la kutisha, mashine ikitoa moshi, cheche zikiruka na wafanyakazi wakikimbia, moyo wake ulihisi kama umesimama. Alimwona mwanawe akijitosa kwenye hatari hiyo. Machozi yalianza kumtoka bila kujizuia. "Mwanangu!" alipiga kelele, sauti yake ikiwa imetoka nje ya udhibiti, ikipotea kwenye kelele za mashine. Kelvin, kwa ujasiri usioelezeka, hatimaye alifanikiwa kufika kwenye kitufe cha dharura. Kwa nguvu zake zote, alikibonyeza. Mashine ilitoa mlio wa mwisho mkali, kisha ikazimika kabisa, moshi ukianza kupungua polepole. Kelvin alishusha pumzi ndefu, akihisi uchovu mkubwa.
Lakini mara tu alipoachia nguvu, aliporomoka chini, amechoka na kujeruhiwa kidogo mikono na miguu yake kutokana na cheche na chuma kilichoruka. Madam Elizabeth, akipuuza macho ya wafanyakazi waliobakia, alikimbilia upande wa Kelvin, akimkumbatia kwa nguvu. Alimtazama uso wake uliochoka, akapapasa mikono yake iliyojaa michubuko. Huzuni na upendo vilichanganyika moyoni mwake. Hakuweza kuficha tena ukweli. Ilikuwa imetosha. Akimlilia machozi, uso wake ukiwa umelowana, alimwambia Kelvin maneno yaliyobadilisha maisha yake milele. Sauti yake ilitetemeka, lakini maneno yalikuwa wazi na yenye uzito mkubwa. Kelvin, mimi ni mama yako. Maneno ya Madam Elizabeth yalisikika kama tetemeko la ardhi katika masikio ya Kelvin. Kelvin, mimi ni mama yako. Kichwa chake kilizunguka. Alifumba na kufumbua macho, akidhani labda moshi na maumivu ya majeraha yalimfanya aone ndoto za mchana. Hakuweza kuamini. Mama, lakini mimi sina mama, alisema kwa tabu, sauti yake ikiwa dhaifu na kujawa na utata. Uso wake uliakisi mshangao, kutokuamini na maumivu yaliyochanganyikana. Madam Elizabeth alimshika mikono akimkumbatia kwa nguvu huku machozi yakimtoka bila kukoma. Harufu ya marashi yake, ambayo Kelvin hakuitarajia katika mazingira hayo, ilimkumbusha kitu asichokifahamu, hisia ya joto la kifamilia alilokosa maisha yake yote. Mwanangu, najua ni ngumu kuamini, lakini mimi ndiye mama yako, nimekutafuta kwa miaka yote hii. Aliongea kwa sauti iliyokuwa imejawa na hisia kali, akibembeleza uso wake. Wafanyakazi wachache waliokuwa wamebaki kiwandani walitazama tukio hilo kwa mshangao, wakishangaa ni nani huyu mwanamke aliyekuwa akimkumbatia Kelvin. Madam Elizabeth kisha alianza kumweleza Kelvin historia yote ya kupotea kwake utotoni. Ulikuwa mdogo sana Kelvin. Nakumbuka siku hiyo kama jana. Tulikuwa soko la Kariakoo, msongamano ulikuwa mkubwa, na kwa sekunde chache tu nilikupoteza machoni. Nilikupigia kelele, nilikukimbilia kila kona, lakini ulitoweka. Sauti yake ilitetemeka alipokumbuka maumivu ya siku hiyo. Nilikulilia sana, niliweka matangazo kila mahali, nilitumia kila senti niliyokuwa nayo kukutafuta, lakini bila mafanikio. Waliniambia nimepoteza matumaini, lakini mimi sikutaka kukata tamaa. Nilikuwa nikikusali kila siku, nikiomba siku moja nikupate. Na hatimaye Mungu amenijibu. Kelvin alimsikiliza akisikia maneno yasiyoeleweka. Kila neno lilikuwa kama pigo la nyundo moyoni mwake. Maumivu ya miaka mingi ya upweke, hisia ya kutelekezwa na kukosa upendo wa mama zilianza kutoweka polepole, zikibadilishwa na hisia mpya. Hisia ya kutokuwa peke yake tena, hisia ya kupata nyumbani. Ghafla, dunia ilionekana kuwa na maana mpya. Kila kitu kilianza kuunganishwa, ule msaada wa siri aliyoupata, uwepo wa Bibi Salma maishani mwake. Alikuwa ni mama yake. Walikumbatiana kwa nguvu, machozi yakichanganyika, machozi ya huzuni kwa yaliyopita na machozi ya furaha kwa mwanzo mpya. Kwa mara ya kwanza, Kelvin alihisi kuwa hana mzigo wa peke yake tena. Alihisi uzito wa ulimwengu ukiondoka begani mwake. Alisikia sauti ya moyo wa mama yake ikipiga karibu na yake, ikimpa amani aliyoikosa kwa muda mrefu. Alifikiria Aida, binti yake, ambaye sasa angekuwa na bibi. Tumaini lilianza kuchipuka ndani yake. Elizabeth akimshika mkono Kelvin alimwahidi kwa dhati, "Mwanangu, usiwe na wasiwasi tena. Sasa nipo. Tutamwokoa Aida. Tutaanza maisha mapya. Maisha yaliyojaa matumaini na furaha. Utajiri wangu wote ni wako, ni mali yetu. Tumeteseka vya kutosha." Maneno yake yalikuwa kama balm ya kutuliza roho iliyokuwa imeumia kwa muda mrefu. Kelvin alimwangalia mama yake mpya, macho yake yakijawa na shukurani isiyosemeka. Safari yake ya maisha iliyokuwa imejaa mateso ilikuwa imefikia kituo muhimu, na mbele yake kulikuwa na mwanzo mpya uliojaa ahadi na upendo wa familia. Kama muujiza uliokuwa umesubiriwa kwa miaka mingi, maisha ya Kelvin na Aida yalibadilika kabisa. Maneno ya Madam Elizabeth yaliyotamkwa kiwandani yalikuwa mwanzo wa sura mpya iliyojaa matumaini na faraja. Hakuna muda ulipotezwa. Madam Elizabeth bila kusita alifanya mipango ya haraka ya kumwokoa Aida. Alitumia rasilimali zake zote na uzoefu wake wa biashara. Ndani ya siku chache tu, mipango ya kusafiri ilikuwa tayari. Kelvin, akiwa bado haamini kabisa kile kilichokuwa kikitokea, aliongozana na mama yake mpya na binti yake kwenda nje ya nchi.
Walisafiri hadi hospitali mashuhuri nchini India, ambapo Aida alipokea matibabu bora zaidi duniani na upasuaji wa hali ya juu uliohitajika kwa moyo wake. Kelvin alikaa pembeni ya kitanda cha Aida, akishuhudia hatua kwa hatua jinsi binti yake alivyopona. Kila siku alimwona Aida akipata nguvu, tabasamu lake likirudi polepole kwenye uso wake mdogo. Alihisi hisia zisizoelezeka za shukrani kwa mama yake, ambaye alikuwa ameingia maishani mwake kama malaika. Baada ya miezi michache ya matibabu na kipindi cha kupona kabisa, Aida alirejea nyumbani akiwa mwenye afya njema na amejaa uhai. Alikimbia na kucheza, akicheka kwa sauti ya kupendeza ambayo Kelvin hakuwahi kusikia kwa miaka mingi. Kelvin hakuamini macho yake. Binti yake aliyekuwa akififia sasa alikuwa amejaa nuru na furaha. Kila alipomwona Aida akicheza, alihisi roho yake ikiponywa. Madam Elizabeth alihakikisha kwamba Kelvin hapaswi kurudi kwenye maisha yake ya zamani ya mateso. Alimpa Kelvin mtaji mkubwa wa kuanzisha biashara yake mwenyewe. Kelvin, kwa bidii na akili yake aliyokuwa ameiendeleza kupitia maisha magumu, alianzisha kiwanda chake cha sabuni. Tofauti na kiwanda cha Mzee Mkwaju, kiwanda chake kilikuwa cha kisasa na kilizingatia usalama wa wafanyakazi. Alibuni bidhaa bora na kuajiri watu kutoka mtaani kwao waliokuwa wakipitia changamoto kama zake, akiwakumbuka jinsi maisha yalivyokuwa magumu na akitamani kuwapa wengine fursa. Mzee Mkwaju, baada ya kuuza kiwanda chake kilichokuwa kikiendelea kushuka kutokana na usimamizi mbovu na ajali, alipoteza utajiri wake wote. Anita naye hakuwa na pakwenda na maisha yake ya anasa yalififia. Walipotea kwenye giza la kutojulikana, wakibaki kuwa kumbukumbu chungu ya yaliyopita. Familia yao mpya ilijengwa upya katika jumba kubwa na la kifahari la Madam Elizabeth. Kelvin, Madam Elizabeth na Aida waliishi pamoja wakifurahia kila wakati. Walijenga uhusiano imara uliokuwa umejengwa juu ya upendo usiokatika, msamaha wa yaliyopita na tumaini jipya kwa maisha yajayo. Kila mmoja alijifunza thamani ya familia na nguvu ya upendo. Aida alikuwa akijua upendo wa babake na bibi yake, akijua kwamba hata katika nyakati ngumu zaidi, upendo wa familia unaweza kushinda kila kitu. Na Kelvin mwishowe alipata amani na furaha aliyokuwa akiitafuta maisha yake yote.